Uongozi wa bajaji jijini Mbeya umepiga marufuku waendesha bajaji wote kutoingia katika vituo vya daradara na kuchukua abiria. Hayo yamezungumzwa katika mkutano wao uliofanyika katika ukumbi wa Teku. Pamoja na hayo, mwenyekiti wa bajaji jijini Mbeya amezungumzia kuhusiana na swala zima la leseni kwa waendesha bajaji. Wengi wao wamekuwa wakisema wana leseni, lakini wamechunguza, wengi wao hawana leseni. Ameagiza mpaka ifikapo mwezi wa 8 mwaka huu wawe kila mmoja amekata leseni. Kinyume na hapo atanyang'anywa wanachama wa kuwa mwanachama wa bajaji.
Katika upande wa barabara, sisi kama madereva bajaji tulipewa fursa, tulilalamika sana, tunakamatwa sana barabarani, lakini kama viongozi wenu tujitahidi kwa nguvu kubwa mpaka tunafanikiwa, tunapita barabarani. Lakini tunaulizwa, ndio tuliowaagiza nyie viongozi. Leo watu barabarani, nyie wenyewe ni mashahidi. Ukienda trafiki pale, kila siku ajali ya bajaji. Na sisi lazima tufike sehemu tuambiane ukweli. Kuna watu fursa hii hawaitumii vizuri kabisa main road. Ni jinsi gani tunavyoonekana sisi, sijui udereva, sijui upeo wetu, hatuelewi kwa nini. Saa hizi bajaji zimekuwa ndio daladala, zinabeba abiria kwenye vituo vya daladala. Leo wanataka waingize operation kwa ajili ya watu wachache. Sasa sijui kama nyinyi mnaona ni sahihi. Siku kwa siku wakiingia kufanya operation, mtasema viongozi wamekaa tu ofisini. Lakini sisi tumegombania, ni jukumu lenu nyie kuweza kujisimamia kila mtu. Leo tujiulize, tumeambiwa tupite. Leo tunaanza kubeba kwenye vituo vya daladala. Sasa hizi kuna kituo cha bajaji pale kimeanzishwa kingine, mule ndani ukiingia stand watu wanabeba waenda mpaka Iyunga mchana. Kweli sisi kama viongozi tumesema nataka tuweke nidhamu ndani ya bajaji. Sio kwamba jeshi la polisi wanakuja wanashindwa kufanya operation. Mngejua vikao tunavyokaa navyo tunalumbana kule ni vingi sana. Tunasema tuachieni tusimamie wenyewe. Mpaka wasema viongozi mmeshindwa kuwasimamia hawa kwa mambo mnaoyafanya. Uwezi leo dereva bajaji umesababisha ajali, huna leseni, hapo nataka si viongozi tuende kwa kutetee. Siku ya siku utaulizwa leseni iko wapi? Huna. Ndio maana mtu akisababisha ajali anakimbia. Jukumu hili la leseni tumeagizwa, walibidi waingie kwenye operation kukamata leseni tu. Tumeomba, tumesema mheshimiwa, wengi kweli madereva bajaji hawana leseni. Hilo ni mikili kabisa. Lakini humu DTO aliwahoji humu wangapi wana leseni, mlionyesha karibu ukumbi mzima. Lakini mnapokamatwa hamna leseni. Lazima tufiki sasa wamiliki na madereva tunaojitambua tukate leseni. Sisi kama uongozi tumepewa jukumu la kulisimamia hili, ni lazima tusimamie. Mimi niwaombe sana, ilibidi operation ianze, lakini tumeomba kwa jeshi la polisi, naomba mtusaidie. Jukumu letu sisi tunataka dereva kufikia mwezi wa 8 kila dereva bajaji awe na leseni. Asiyekuwa na leseni aache kuendesha bajaji. Hiyo mimi nawaambia kabisa.
Ari Richi Sanaa Arts Limited tuna printi mabango, t-shirt, stika, kalenda, vipeperushi, vikombe, kupamba magari, pikipiki, bajaji na kuchonga maua katika mbao, vioo, karatasi na kadhalika. Ari Richi Sanaa Arts Limited tunapatikana Soweto Mbeya, jirani na Kiki Garage na GR Hotel.